Naam, karibuni sana wote ambao mko nasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV na ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa tunaelekea 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ndugu yako the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga. Kwa mara nyingine tena niwatakieni heri ya wiki, ikiwa ni tarehe 25 siku ya pili ya wiki ya kwenda kumalizia mwezi wa 11 2025. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mchana wa leo. Katika yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia ni kwamba serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo inasemekana kwamba wanataka kuhamishia ofisi ya serikali ya rais kutoka Kinshasa na kuipeleka Lubumbashi ama Kolwezi, na hii yote ni kutokana na hali ya usalama Kinshasa kutokuridhisha. Inasemekana makudetazi kunakuwa rate za mingi sana, za mingi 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 sana, na infiltration iko mu niveau zote mpaka ndani ya ofisi ya rais. Mpaka ndani ya ofisi ya rais kuna wale ambao wako wanafanya kazi kwa ajili ya kudestabilize nchi. Sasa siri ambazo zimetoka ndani, taarifa ambazo zimetoka ndani, rais anatakiwa kuhamisha ofisi yake kwanza Lubumbashi na Kolwezi, sababu kule ndiko anaamini kwamba kuna usalama wa kutosha. Anaenda wapi? Katanga. Katanga ambako inasemekana ndo kwao na wale ambao wana pretend kwamba ni ndugu zake na Hippolyte Kanambe. Je, kuenda kwake Katanga kutasaidia na kutazaa matunda ama rais anakuwa ni wa kutapatapa? Hatuelewi ujiste nini kenye kiko kinaendelea. Kwa hiyo tutaungana na ndugu yetu hapa, mchambuzi wetu, ili tuweze kutupatia dondoo kuhusiana na hili swala ambalo liko linaendelea sasa hivi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana, karibu bwana.
Sawa.
Huku sio mbaya sana, tuko salama, labda za kule kwenu.
Ah, kukwema mezoea vitisho.
Yeah, vitisho ni kawaida. So unaona nani, Trump amemtishia ndugu yetu kule Zelensky, anapewa mpaka ifike Alhamisi bwana, au amekubali masharti.
Ah, siasa ni uongo, siasa ni mdomo, siasa haina maana yoyote. Maendeleo hahitaji siasa. Sikia nakwambia siasa, ndugu yako akiingia huko wewe mwambie muagane. Sasa unajua kule Trump kitendo cha kumwambia Zelensky au kumlazimisha yale maeneo yaende kwa nini, yaani hawa wazungu sio watu wa kuamini. Ukisikia anakupa kitu, maanake kuna kitu kenye ambacho anaandaa kutoka kwako. Yani unaona, sababu alishagundua hivi hii vita yenye ambayo anataka kuianzisha hapa Venezuela, ikiwa na vita iko kule, Russia atakuja hapa, Russia atakuja hapo. Kwa hiyo anajaribu kama atamuonga kule Russia kusudi aende aivamie Venezuela. Au Venezuela, Russia ameshapeleka silaha pale, China amepeleka pale, yeye Trump naye anapeleka vidude vyake pale. Sasa anapiga hesabu hiyo, ni moja, lakini hesabu yenye ambayo anaipiga Trump huenda ikamkosti, kwa sababu washirika wenye ambayo wanatakiwa kuwa nao karibu. Marekani haijawahi kupigana vita, hicho kitu kwanza watu wajue. Tangia mwanzo wa dunia, World War sio kuwa aliingia sana, alikuwa anauza silaha mpaka sasa hivi yeye anafanya ni business, lakini sasa watu wa NATO ndo wanaonekana wenye kupambana, maana tuseme ma European kule ndo wenye kupambana na Putin. Ndo maana ukikuta na nani wa Canada amesema bila Marekani tutaishi. Hii ni dalili ya kumnawa Marekani. Tulisikia yule wa Canada anasema bila hata Marekani tutaishi, hatuwezi tukapelekeshwa. Yeye sio maanake vitu kama vile sio Mungu, kila mtu amsikilize yeye. Hii ni moja kwa moja wanaanza kusakatana wenyewe kwa wenyewe. Sasa atakapoanzisha vita kule, ina maana kama wanaweza kafanya chochote huku kwetu NATO huenda wasingilie.
Yes, tuchukulie hicho kama kifungua kinywa. Sasa hapa tuna ripoti nyeti sana. Rais kuihama ofisi Kinshasa na kwenda kuiweka Lubumbashi ama Kolwezi. Inasemekana hapa karibuni tu hivi siku ambazo za usoni hapa watu wengi hawajui hizi taarifa, kumepitikana attempt za mapinduzi zaidi ya 3 hizi siku tu hapa, hii wiki tu hapa, ambazo hazieleweki, kwamba Kinshasa kumekuwa sio sehemu salama sana kwa rais. Anatakiwa kuhamisha ofisi yake iende Lubumbashi ama Kolwezi. Unahisi kwamba kule ndo kuna usalama zaidi kwa yeye kuhamia?
Ya Lubumbashi ni sehemu nzuri au Kolwezi. Hiyo kitu yeye sio wa kwanza. Hata capital ya New York na hata Marekani au tukamate Tanzania, capital ilikuwa ni Dar es Salaam,
Ule mji wa kibiashara.
lakini kwa sababu Magufuli aliona usalama ulikuwa mdogo sana kwake, ijapokuwa hiyo ilikuwa ni program ya zamani iliachwa kuhamisha Mzee Nyerere, lakini yeye alikuja kuona usalama ukazidi muda wote, sababu rais naona kama alikuwa anatafutwa sana. Kwa hiyo aliamua akahamishia Dodoma na akatoa masharti, yoyote atakayekataa kuhama basi kazi yake itakuwa imefutwa. Kwa hiyo iliama sababu wenye kutafuta kufanya mapinduzi haya ni watu wenye ambayo eko nao nzinga nzinga karibu. Kisa ni moja, mimi naweza nikasema Lubumbashi kunawezekana kuwa usalama. Ukiangalia tangia Eddy Kapend ahamie Lubumbashi mpaka leo hakujawahi kupatikana vitu vya ajabu ajabu kama vile kupatikana Kinshasa. Na sababu ni nini? Sababu yani leo tunachokipata leo hapa Marekani si sababu ya Trump alaumiwe, ni sababu ya Marekani tuwalaumu, si ndio alimchagua Trump, si ndio? Kwa hiyo akifanya upuuzi wowote wa kulaumiwa ni wenyewe wa Marekani, nyie ni wenyewe ndio mna destroy, mnaharibu nchi yenu.
Kwa maana hiyo
Kwa hiyo ikiwa Rais Tshisekedi akiharibu chochote ni Wakongomani. Kwa hiyo kwa ufupi tu, kuhamia kwa Lubumbashi kunaweza kuwa na mikakati miwili au mitatu. Moja, inawezekana nchi inakoelekea isiwe sawa nchi, sababu kule Kinshasa ni kama mwenye kusongwa kwanza na Kongo Brazza. Inapotokea la kutokea Kinshasa, ukiangalia mazingira ya Kinshasa hayapo salama, hayapo salama, hali ni mbaya. Lakini huku sehemu ya Lubumbashi inakuwa ni ngumu sana, na ukiangalia Lubumbashi tu mazingira ni kutulia, ni kutulia sana. Yaani Kinshasa kuna heka heka sana. Nadhani Lubumbashi, mimi binafsi naweza nikaona kunawezekana kuwa ni usalama wake unaweza kuwa vizuri.
Aha. Eske ile sio kwamba rais anakwepa majukumu yake? Kwa nini asimaîtriser vile ya Kinshasa? Kwa nini asiweke vitu en ordre mpaka ahamishe ofisi? Binamshinda sasa.
Mimi Mimi niliongea juzi, kuna siku moja tulizungumzia hapa, nikasema hivi, ikiwa kama rais, kumbuka aliongea kusema kama Jean Pierre Bemba atakuwa ndo mwenye atarithi. Nilisema rais hawezi kuondoka kama hajamaliza majukumu tuliyomupa.
Na kama nani hayo majukumu yakimshinda, tutaendelea kumng'ang'ania?
Unakumbuka? Katiba inasema nini? Katiba inasema nini? Katiba yetu au katiba ya Kongo inasema nini?
No, katiba inaweka kila kitu wazi pale, muhula wake ukiisha inabidi aondoke, hawa amemaliza, hawa hajamaliza.
Basi
Wa muhula ukifika ni kuondoka.
ana mawili rais, ana mawili, sio kwa sababu ya mapinduzi, anaangalia huenda sababu kinachoendelea kwenye siasa, Joseph Kabila hana na matatizo ya Kinshasa. Joseph Kabila yupo na matatizo ya Katanga. Sijui unameelewa kidogo hapa. Joseph Kabila hana na shida ya Kinshasa. Joseph Kabila aliandaa vitu vyake sana Mkatanga. Ukiangalia kama mapinduzi yanafanyika, moja yakifanyika tu Kinshasa, utasikia na watu wa Katanga nao wanajikata. Sasa ikiwa kama ndo hivyo, sababu watu wanachozabinia sana ni Katanga ijigawe. Sasa Mkatanga ndo mna kila kitu, yaani ni sawa na mtu kukatazwa usiende shambani, utasurvive? Hauwezi. Sasa haya ni maandalizi excuse me, samahani. Haya inawezekana kuwa ni maandalizi, ameona mbali, ameona mbali, sababu akiama na kikosi cha residence cha capital atamba nacho, inawezekana ni moja. Mbili, pale na Kolwezi na nini, mali yanaibiwa zaidi sana, huenda anatafuta kuwa karibu, sababu karibuni hapa Nanga alisema kama yeye rais ni escrow. Sawa, wanachofuia ni nini? Ni migodi. Na kule kwenye anakwenda Lubumbashi ni karibu na migodi yake,
Kwa hiyo anaenda kulinda chake.
anaenda kulinda chake.
Sasa nani Grand Katanga. Grand Katanga ndo inasemekana kuwa jinsi watu washaingizwa akilini kwamba ni sehemu, ni baadhi ya Hippolyte Kanambe. Itakuwaje mtu tena atoke sehemu ambako kunaonekana kuna usalama kwake aende kwenye baadhi ya rebel, Kwenye makao makuu ya rebel?
Uliwahi kucheza ule mchezo wa wanaita wa draft, ule wanaita wa dame? Uliwahi kucheza ule mchezo?
Dame nilipiga sana hiyo. Sana.
Ule mchezo kawaida yake ni kawaida yao ni kumbloki mwenzio asiye akapita,
Asiingie dame.
asiingie dame. Ndio kawaida ya ule mchezo, ni kumsoma anataka apitie wapi, kumbloki kule kwenye ambacho atapita,
Unamfuata kule kule.
sababu kumfuata kule kule, sio kumkimbia, ni kumfuata kule kule. Kinshasa itabaki inatumika, lakini capital kama itakuwa ndo imehama, basi inakuwa ni vigumu kufanya mapinduzi Kinshasa, sababu vita inapoingia kwenye capital, kwenye kuwa na ofisi inakuwa ni vibaya mno, sababu ukikimbia tu nchi basi. Kwa hiyo moja inawezekana kuwa ni hiyo, mbili ni kwenda, sababu Joseph Kabila kama hata alikuwa anasema mwisho wa mwezi anazazata, haikuwa ni Kinshasa, ilikuwa ni Lubumbashi.
Ilikuwa ni Lubumbashi. Kwa hiyo hakuna kitu kingine, Lubumbashi ndo ilikuwa akili ya Joseph Kabila. Sasa akienda kubloki huko, rais akienda kukaa huko, huenda mambo mengine yatakuwa mbili. Anaweza kufanya hivyo, kuna wafanyakazi atahama nao, lakini itakuwa ngumu wafanyakazi kama atahama nao pale, watakaa kama vile wa mercenaire kuliko vile wanavyokaa Kinshasa. Wanaamuka asubuhi, wanakunywa chai, wanaenda, yani hivyo wanakwenda kama wanavyotaka wenyewe, na huenda kutakuwa wenye watafutwa kazi. Kuhama kwake tu kwenda Lubumbashi, kutakuwa na wenye watafutwa kazi.
Eske kuhama kwake akuta amsha hisia na hofu tofauti kwa Wakongomani kwamba tulikuwa tunamtegemea kwa ajili ya kusaidia baadhi ya vitu, lakini inaonekana na yeye pia amekuwa na akili nyingine. Hakutakuwa na maswali kama hayo kwa Wakongomani.
Maswala ni lazima watajiuliza, lakini mweni kusababisha, si tumeshaongea sana. Unajua kitu kikiongea maskini asiyokuwa na pesa huwa asikilizwi. Umenielewa? Kitu kikiongea maskini, wewe kama una pesa, hata kwenye vikao ndo utafute utoe mawazo, wewe hauna, watakwambia wewe tulia kwanza. Ehe, wewe unaongea nini? Anaenda kusontwa ule mwenye na uwezo. Yaani wewe kama una msomi utoe mawazo kwa wasomi, hawayafanyii kazi. Kumbe wanashindwa kujua hawa wasio wasomi ni bora zaidi sana kupita na wasomi, na hicho kitu kipo kinafanyika tu kwenye maisha ya kawaida. Ukiona mtu tajiri kutembea barabarani kama anapita na gari, ajali yake maskini, mpaka pale akidondoka na gari au akifanya ajali, wanaomkimbilia ni wanani? Ni wa maskini, si ndio? Maana yangu ni hivi, rais akishaona matatizo yanamwandama ndo anakimbiliaka kwa population sasa, kwa wale wenye ambaye hakula nao. Lakini kama bado matatizo hajapatikana, anaona kama hapana, yeye amemaliza. Kwa nini natoa huyo mfano? Nimalize. Tulishazungumzia weni kumzunguka wale wenye ambao waliohama kutoka kwa Joseph Kabila, hakutakiwa kutumika nao. Yaani kile kipindi tu alichukua madaraka, alipashwa kufanya mabadiliko ya kabisa kabisa ya kuonekana, kuchagua watu wengine tofauti, wale wenye ambao hawakutumika kwenye serikali ya Joseph Kabila, wale wenye ambao wapo kabisa hawana, yani hata raia angetarajia kuona kama ni mtu fulani kustuka tu, bwana Baraka wanu yuko mnini, kuchagua wengine. Serikali sio kwa sababu mtu alidumu kwenye serikali. Experience, ukiniambia Kongo kama wale walikuwa na experience, wewe na mimi tunaulizana experience gani yenye weko nao, sio kama wizi. Ukiniambia experience ni experience ya wizi, sababu Kongo haijawahi kutengamana hata siku moja, ni wizi. Kwa hiyo alitakiwa achugue wale ndo wenye kumsumbua, wale wenye ambao tena anaenda kuteua. Alikaa karibuni miezi mingapi kabla ya kuteua? Anawateua tena wale wale, sababu muda wa kupata experience na wale watu wa zamani wakuwa, sababu kama aliwateua kwa sababu ajue vitu vingine vyenye Kabila liacha, si ni muda umeshaenea, umeshapita, abadili sasa mchezo. Hata komando, hata nani mwenyewe mwenye anakuwaka naita na wale wacheza mafilamu wale, anakuwa wakishamuonesha plani basi anakuwa na change sasa system yake, sababu alishajua kwenye kwa kwenda ni wapi, alishajua. Alitakiwa sasa kuanza kuwa nao moja moja, wale ndio ni kuwa na maintain na communication.
Si
Yani ni sawa na hivi, ukioa mwanamke mwenye alikuwa na mtoto, ulikuta na mtoto, Wewe piga utakavyopiga, lakini kuachana na ule mume wake aliozaa naye mtoto wa kwanza kutoka kwa mume wake awachanake.
Wanakutana naga.
We piga utakavyopiga, ongea utakavyoongea, hata akijifanya simu, yani ni lazima katika watoto mkizaa wane, ule mtoto yake moja, siku tutamvuruga ataondoka na ule mtoto, hata ukimhudumia namna gani. Ndugu yangu, shetani hajawahi kuwa malaika hata siku moja wa Mungu.
Si uliona hapa juzi wakati jeshi linatoa taarifa kuhusiana na hao majenerali ambao wamekamatwa, jeshi linahakikisha kwamba wamekamatwa kwa makosa ya uhaini na bado wataendelea kushikiliwa kutokana na taratibu za mahakama za kijeshi. Sasa kukamatwa tu wanawekwa, hakuna hukumu yoyote ambayo imetolewa dhidi yao, hakuna maelezo zaidi ya nini kitafanyika. Hii hali itatufikisha wapi na itamfikisha rais wapi? Haoni kama huko mbele rais ataangukia pua endapo atashindwa kuwa makini zaidi?
Rais wetu ni kama ni mtu mwenye ambaye alisaidiwa kuwekwa kwenye madaraka. Kwa hiyo inaonekana kama wale watu waliomsaidia kuweka ndo anawatii zaidi sana. Sheria ya nchi yote ina wewe angalia Tanzania, ijapokuwa na wazungu na kuishambulia kutoa taarifa ya uongo kusema watu wamekufa kama karibuni ngapi huko, wanaongeza na namba yao, lakini Tanzania imesimama tetete. Hiyo ndio serikali. Uchunguzi wote tutakuja kutuma wachunguzi, tutachunguza sisi wenyewe. Wanaunda ile nini ya kuchunguza kutoka Tanzania. Hiyo nilifurahi sana kuwa na msimamo. Wakati wenyewe wanafanyaka huko wanaburunga, uchunguzi unatoka Afrika, si wanaandaa wenyewe, wanachunguza wenyewe. Kwa nini sisi huko tu viongozi wetu? Kwa hiyo rais anatakiwa kuwa na msimamo. Wale walishikiliwa kama Wakongomani na mujibu wa sheria ya uaskari, basi wahukumiwe. Lakini ni kama mwenye ambaye anaogopa, anafikiria hivi, kama kitavunduka. Unajua marais wote wa kwetu Afrika, kikivunduka kwa Afrika wenye wanakimbiliaka ni wapi? Ni Ulaya.
Ulaya.
Kwa hiyo hivyo ni kama mtu mwenye anakwenda asiende na kasi sana. Sawa, anajua kama akienda na kasi huenda kinaweza kikafikia pabaya, alafu anakimbilia wapi? Na hiki eko anawafurahisha wazungu. Wazungu hawataki rais mwenye kujitambua, wanataka rais yule mwenye ambaye anaonekana hajitambui ndo wamtawale vizuri. Ukiwa mwenye kujitambua ni matatizo, watakuwekea vikwazo, watakusingizia, watasema demokrasi haipo, yani watakuandalia tu sababu ya kukufanya uondoke. Sasa kwa mujibu wa Rais Tshisekedi anavyoenda nao na wazungu watampenda, hivyo ndo anavyopenda. Na hii sio kwa sababu ya bahati mbaya, walijua kama Tshisekedi watampelekesha.
Si unaona rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema kwamba mipango yote ilikuwa ishawekwa tayari kwa ajili ya kufungua uwanja wa ndege wa Goma, lakini inaonekana kwamba M23 hawakuleta ushirikiano, sasa hivyo inaleta blockage kwa kufungua uwanja wa ndege. Akaishia hapo. Sasa tunajiuliza hiyo tu inatosha. Huku wanabunge wa bunge la Ufaransa wanatoa ujumbe kwa Wakongomani kwamba rais wenu amekuwa akisafiri sana, lakini safari zake gisi si tunaona ndo wanabunge wa Ufaransa na baadhi ya wabunge wa Umoja wa Ulaya, hakuna faida yoyote ambayo iko na waleteni. Nyinyi mnafikiria kwamba Ufaransa sisi tutakuja kuwasaidia kumalizana na M23 wakati sisi huku tuna matatizo yetu ambayo inatushinda kulingana na hali kwanza ya uchumi inadorota kwetu. Eske mnahisi sisi tutawasaidia? Fanyeni hima nyinyi wenyewe huko mjue jinsi gani mtajikomboa. Kuweni na rais ambaye ni mtu mzima, I mean responsible, mwenye atasaidia. Kauli kama hizi kutoka kwa Wafaransa, kwa rais wa Ufaransa, huoni kama iko wazi kwamba tusitegemei kitu na sisi wenyewe tufanye kitu tutafanya ili tuweze kutokana na haya madhila ambayo tuko tunapitia? Na si kitu kingine, unaona gisi Trump amepropose kwa Ukraine iweze kuachia ile maeneo Urusi. Je, Kongo pia huko mbeleni haitakuwa hivyo? Waambiwe sasa hiyo maeneo zote ziko hapo zibakie tu mikono yao jamaa.
Hiyo mimi hii nadhani sijui kuna hatua nyingine tunaweza tukatoa hapo. Hiyo ni lazima wale wenye kuwa pale hawa waasi wa M23 tusitegemee kuona kama kuna watu wengine watakuja kutukomboa. Cha msingi tu tuunge mkono hawa wazalendo. Mwa hiki kikosi muko mnakiona wanazunguka weni kuvimba, wanajia, hawana lolote, hawana lolote. Yaani uchungu. Wale wanaokuja kwenye msiba wanakuja kukusindikiza. Waskari wengi weni kutoka Kinshasa hawana susi na watu wa Bukavu hata kidogo. Itamchukua muda sana kuelewa hiki kitu, itamchukua muda sana. Ni watu wa Kivu wenyewe, watu wa Kivu wenyewe wapambane, wasisikilize tena. Ndio maana sijui ni nani aliyoshawishi hiki kikosi kiwe kinasiliana na serikali hii ya wazalendo, sijui ni nani. Lakini kwa kusema Kongo kabisa, kumbuka kipindi cha Mamadou Ndala, ni wakongomani wenyewe ndio waliamua kufanya cha kuwa na kiwe basi. Lakini kumwachia Rais Tshisekedi hii vita ya Kivu hii, ndugu yangu, tutalaumiana tu, tutaishia kusema kusema kusema. Serikali inavyoonekana, uwezo wa kuwaondoa hawa haupo, haupo. Ila kinachoendelea tu ni madilas ya wote kuiba, huyu anabeba hiki na anabeba, yaani kule washageuza kama vile uchumi, yaani utafikiri kama kuko na vita. Hapana. Ila wakongomani wenyewe wakiamua wenyewe, siweko wanakuja kwa mijini yetu, watapitia ni mbinguni. Wakatae, wanasema kabisa, na serikali kuikataa, serikali yenyewe kuikataa, serikali kuikataa. Na kama itakuwa serikali itawasupport kusema oh, CCLF ni nini, kuandamana sasa, kuandamana kabisa, hakutakuwa solution nyingine, sababu udhaifu wa serikali umeshaonekana. Diplomasi haifanyi kazi.
Na Ufaransa wenyewe wanaonekana kutokuweza.
Wewe uangalie mchezo uko nacheza Kagame kwenye vikao vyote Kagame, yani vikao vyote Kagame, yani yako naona kama vile ni takataka, hakuna hata kikao kimoja anaenda. Unaona, yani ana msimamo. Hawa wazungu usiwaaminie, kuanzia hata rais wa Ufaransa hawa kina Trump wote. Wazungu walitoka Afrika wa kung'ang'ania wa kutaka kutoka, leo ndo waje wamalize vita, si ndo uchumi wao? Wanafikiri silaha anauza wapi? Sudani pale mpaka leo silaha watauza wapi? Wenyewe wanatetea uchumi wao, hawana huruma na sisi. Huo ndo ukweli. Amani haiwezi kupatikana kutoka kwa mzungu. Tangia dunia ilianzaka, hakuna hata nchi moja, unitajia hata moja yenye ambaye wazungu walishakaenda pale wakaleta amani. Nchi gani?
Hakuna, hakuna.
Kama tutakamata mfano wa nini, mfano wa nini, hapa kuna nini hapa, hawakutawaliwa na wazungu, ukoloni nani hapa?
Ethiopia.
Ethiopia. Ethiopia ni tofauti. Hapo ndo kulianzaka vita na ikifikia muda fulani, yani kwenye kuwa maslahi kokote. Leo Tuseme Nigeria inatafuta kwenda kuvamiwa, ni nini? Ni mafuta, eh? Ni mafuta. Venezuela inataka kuvamiwa, ni nini? Ni mafuta. Yaani kokote kusudi waokoe uchumi wao. Yaani wanatupangia cha kufanya, katiba waliacha wanatupangia, nchi walitugawia vipande vipande, we kamata haka na we kula hapa, alafu wakisha baadaye wanaona tunatafuta kujitambua. Kiongozi yoyote mwenye kutafuta kujitambua, kuna mawili: kumupotezea, kumfyeka, au kuleta hiyo nchi ingie mzozo. Hawa wote unawasikia Umoja wa Mataifa, oh nini, haki ya binadamu, wote ni takataka, wanawekwa umo umo kwa kuchafua na vyombo vya habari wenyewe ndio walivianza na makanisa hayo. Unaona makanisa yote, makanisa ina haya yote, unaona Makatoliki, bapasta, wanani wanatumia nguvu, pesa nyingi sana kuweka kwa makanisa kwa sababu ya kuvuruga nchi, hata bila kujali.
Ewa, hapo hapo kwenye makanisa kuna tajiri mmoja Muhindi, nilifuata clip yake, anasema kwamba hivi tukipiga hesabu kati ya Afrika na mabara mengine, ni bara gani lenye kujaza mapastors wengi? Ni Afrika.
Ni Afrika,
Ni bara gani yenye kuwa na makanisa kila square mita 600 unakuta kuna kanisa? Ni Afrika. Ni bara gani ambalo halina viwanda vya ukweli? Ni Afrika. Ni bara gani ambalo Mungu anaombewa kwa masaa 24?
ni Afrika.
Ni Afrika. Sasa bara gani masikini zaidi? Ni Afrika. We don't need churches, we don't need pastors. Ambacho tunahitaji ni industries pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo viongozi wa Afrika, wekeni mipaka kwa makanisa, kila vile iwe na kanisa tatu point bar, kila province iwe na kanisa uta point bar. Bapasteri haiko tu unalamuka sema niko na wito Mungu aliniita. Hapana. Mungu alikuita tu, una ushahidi, tuoneshe ushahidi ambao Mungu alikuita uanze kazi. Kwa hiyo ni mikakati ya serikali ikipanga tuna mambo yote ni sawa, lakini Afrika si kama sisi tunalala sana.
Wewe uangalie, nataka ni kugusia hapo hapo nikuongezee. Uangalie ni pesa ngapi, kama juzi, kama sio juzi, ni juzi kutu hapa, Waarabu wanakuja kuinvest Marekani, Qatar, mabilioni mabilioni kuja kufungua makampuni Marekani, pesa nyingi, lakini kwetu sisi wanatuletea mamisikiti.
Mnafungulia misikiti.
Unaona eh? Kwetu wanafungua mamisikiti, watu wazidi kuwa na njaa, hakuna kitu kama hicho, lakini wanakuja kuinvest hapa. Na usisahau makanisa haya, mimi sijakata watu wasije kusema huyu bwana manake anamkana Mungu. Mungu yupo, lakini makanisa haya kuanzia misikiti, makanisa yote Makatoliki, unaona weko leo, unaona Tanzania ni kuendelea. Mvurugo wa Kongo ni wao wao wa Katoliki, unaona, yani sio kwa sababu kanisa mnaongea maneno ya Mungu tu, lakini wapo kwenye siasa sana kupita hata kusoma maandiko. Leo unaona keni kuendelea, wanakuja kuinvest huku, lakini wazungu na Waarabu ni wamoja. Wenye walianza kuleta ukoloni kati ya wazungu na Waarabu ni wanani?
Ni Waarabu.
Si ni Waarabu? Ni Waarabu mpaka leo, mpaka leo hawajawahi kukubali Mwafrika ajiondoe pale alipo.
Kwa hiyo ni jukumu la kila Mwafrika kusimama na kutetea haki ya Waafrika wengine.
Yani ni kila mtu ajiteteye, yani ni jukumu ya kujitetea ndugu yangu.
Nakushukuru sana bwana.
Kwa hiyo rais kwa mia Lubumbashi, kuna msemo mmoja wanasema ukiyaona yanayokuja basi uliokuwa nayo hayatakusumbua.
Haya bwana, nakutakia siku njema, tukutanane siku inayofuata.
Asante ndugu yangu.
Yes. Alikuwa ni mchambuzi wetu Bwana Mwinyi Amadi kutoka kama kawaida USA. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Mambo ni mengi. Hapa pia ndo nikazie tu kuhusiana na hili swala ambalo tulikuwa tunamalizia malizia la viongozi wa dini. We don't need more churches and we don't need more pastors. Ushaelewa? Ambacho mnatakiwa kufanya ni tutafute muungano wa wapasteri.
Sio tu kila mtu analamuka leo kesho, niko na wito Mungu aliniita. Mpakwa mafuta hapana. Hatuwezi kuwa muvile sasa vile Uvira tuko na kanisa zaidi ya 5000 kanisa. Bapasteri zaidi ya 15,000 pasteri. Na biko wanaleta hata faida hata moja na ni ku community. Hivyo serikali iweke mipaka bwana. Mkila vile mko kwa kanisa tano. Bapasteri wote wanajireunir, wanafanya association moja. Mahubiri bagwani wanapanga kila wiki wewe nahubiri, kila wiki wewe nahubiri na bishe pale. Tutane majira ya saa 9 bwana. Asante.